Essomba Onana sio tena mchezaji wa klabu ya Simba, amepishana na golikipa Moussa Camara. Hii ni baada tu ya Simba kuwa na uhitaji wa mchezaji mwingine wa kimataifa. Wakati huo sheria hairuhusu kuwa na wachezaji zaidi ya idadi inayotakiwa, mpaka inatokea changamoto ya kuwa na Ayubu Lakred ambaye alipata majeraha huko Misri na akasajiliwa golikipa Kamara Moussa, lakini kukawa na uhitaji wa makipa. Wakati huo golikipa Lakred alikwisha ongezewa mkataba wa mwaka mwingine, so kukawa hakuna haja ya kuvunja mkataba wake kwa sababu gharama ni kubwa sana ya kuvunja mkataba wa goalkeeper Ayubu Lakred. Kwa hivyo akaamua kuongeza goalkeeper na klabu ya Simba ikaona sio mbaya kumuuza Willy Essomba Onana ambaye alikuwa amekwisha ombwa na kulikuwa na ofa imeshatolewa na timu mojawapo huko Uarabuni. Kwa hivyo Simba hawakuona ugumu kumpiga bei. Kwa hivyo Essomba Onana sasa anakwenda Uarabuni kukipiga huko. Lakini hii imejithibitisha baada ya kuwa katika utambulisho wa klabu ya Simba ambapo umefanywa na Ahmed Ali ambaye ametambulisha wachezaji wote bila kumsahau Kibu Denis ambaye kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutokuwepo, lakini wametambulishwa wachezaji wote, lakini ni wachezaji wawili tu ambao wamekuwa hawajatambulishwa katika usiku wa Simba Day. Bila shaka ni mchezaji Essomba Onana ambaye jina lake halijatajwa, lakini taarifa imetoka kwamba Essomba Onana sio mchezaji wa Simba tena. Lakini pia Aishi Manula, kwa sababu viongozi wa Simba walivyokuwa wakiulizwa Aishi Manula yuko wapi, walisema hawana taarifa na hawajui kuhusu Aishi Manula. Lakini na viongozi wa Simba wamefikia maamuzi, na baada ya golikipa Ayub Lakred kumia, Onana atauzwa kwenda Uarabuni, na wachezaji 10 wa kigeni ambao wataingia Simba hakuna orodha ya Onana. Na wachezaji waliobaki ni Moussa Camara GK na Ayub Lakred pia ni GK, lakini pia Valentin Nouma na Chamou Karaboue, lakini pia Che Malone Fondoh, Agustini Okejepha, Fabrice Ngoma, Deborah Mavambo, lakini Jean Charles Ahoua, Joshua Mutale, Steven Desse Mukwala, Fredi Mikaeli. Hao ndo wachezaji wa kimataifa. Ahmed Ali ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba katika hitimisho la sherehe ya Simba Day. Na Ayubu alikuwa akamaliza mkataba kabisa wa klabu ya Simba akaongezewa mwaka mmoja, hivyo imekuwa ngumu kuvunja mkataba wake. That is why Simba imefanya maamuzi ya kuvunja mkataba wa Essomba Willy Onana ili waweze kureplace pengo la golikipa ambaye wana uhitaji mkubwa. Ndio maana Kibu Denis amekuwa na umuhimu wa kurudi kambini kwa sababu yeye pia alikuwa na mkataba. Subscribe, subscribe, subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu hapa hapa 7 Crown Media. Narudia tena, bonyeza neno subscribe, maandishi mekundu hapo chini.